Mambo vipi na hali gani mpenzi mtazamaji, karibu kwenye udondozi wa magazeti asubuhi ya leo, tukiangazia yale yaliyoandikwa kwenye magazeti yetu yaliyotufikia mezani kwetu, nikianza na gazeti mama la Jamvi la Habari likionekana namna hii ukurasa wake wa mbele, lakini pia likionekana namna hii ukurasa wake wa nyuma. Nianze kwa kudadavulia yale ambayo yameandikwa kwenye gazeti hili, nikianza na ukurasa wa mbele kuna habari inayosema madudu NSSF, kamati PAC yalishangaa shirika kujiingiza katika miradi isiyo na tija, ukali na umakini wa Zitto kutetea rasilimali waingizwa shakani kushiriki mauzauza haya. Yalaumiwa kununua eka moja ya shamba kwa shilingi milioni 66 Mwandiga kijijini kwa Zitto Kabwe. Madili hayo yalitendeka wakati yeye ni mwenyekiti wa PAC na Dr. Dau akiwa ni mkurugenzi mkuu. Hadi sasa limeshateketeza bilioni 1.8 kijijini hapo na hakuna kilichofanyika. Habari nyingine inasema Dr. Mwinyi akumbusha nidhamu sekta ya ulinzi. Makamba, kuna changamoto uwiano wa ajira za muungano. CCM Mara wataka serikali ichukue kiwanda cha Matex. Lakini pia ndani kuna uchambuzi, Misri yaanza maandalizi AFCON. Lakini bunge hakuna ufisadi wa trilioni 1.5 serikalini. Nikigeuza nyuma basi ukurasa ambao unaandikwa habari za michezo, Simba dhidi ya Al Ahly kitaeleweka. Mserbia Dragan Popadic anza kupata pointi, kipa wa Biashara United Balora afunguka mazito. Anthony Martial ajifunga miaka 5 Manchester United. Makonda awachana wasanii live. Diamond aipongeza serikali kuwajengea ukumbi. Ni kwenye upande wa habari za burudani na michezo. Nikiliweka pembeni gazeti hili, nishike gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, miradi 7 bomu NSSF. Habari hii tumeiona pia kwenye gazeti la Jamvi la Habari, wahusika upotevu mabilioni kuchunguzwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Bunge latoa maagizo 6 sakata la trilioni 1.5. Habari nyingine inasema mwalimu amchoma kwa pasi mwanae. Simba majaribuni leo Misri. Ni ukurasa wa mbele huo. Nikigeuza ukurasa wa nyuma ambao unaandikwa habari za michezo, ni habari ambayo tumeiona ukurasa wa mbele. Simba majaribuni leo ugenini Misri, yaiva Al Ahly. Azims awaandalia surprise. Gambo mgeni rasmi mkutano wa TFF. Nikiliweka pembeni sasa gazeti hili, nishike gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa mbele, mabilioni ya wanachama NSSF hatarini. Tumeiona habari hii pia, lakini pia kuna picha ya Rais Paul Kagame akiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Habari nyingine inasema bunge laingiza mhasibu mkuu jeshi la polisi. Bunge laagiza mhasibu mkuu jeshi la polisi ashitakiwe. PAC trilioni 1.5 hazijaibiwa. TAKUKURU yashikilia simu za Zitto. Habari hiyo pia ikipatikana kwenye gazeti hili. Nigeuze sasa nyuma kuangalia habari za michezo. Simba piga hao Al Ahly. Habari hii ikipatikana kwenye ukurasa wa nyuma wa michezo. Perez adai Benzema amemsahaulisha Ronaldo. Habari hii ikipatikana nyuma kwenye gazeti hili. Nikiliweka pembeni sasa nishike gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Bunge laibua ubadhirifu wa shilingi bilioni 31 za umma. Shilingi bilioni 3.5 ni fedha za miradi ya maendeleo wilaya ya Kaliua mkoani Tabora. Shilingi bilioni 27.1 jumla ya michango ya wanachama wa NSSF iliyo hatarini kupotea. Lakini pia shilingi milioni 885.5 malipo ya taasisi ya fedha za chakula kwa watumishi wasio askari polisi. Bobi Wine autaka urais wa Uganda. Mahakama ya amuru mwili wa bilionea wa Tanzanite uzikwe. Operesheni kusaka wauaji wa watoto Njombe yaanza. TRA yafafanua mabango kwenye magari kudaiwa kodi. Lakini pia kuna picha hapa ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Rais Magufuli, lakini pia ikiwa na kichwa kinachosema Rais Kagame mwenyekiti mpya EAC. Nigeuze nyuma ambako kunaandikwa habari za michezo. Aussems hofu tupu Kagere point 1 safi. Katibu tawala mkutano mkuu wa TFF. Katiba kutawala mkutano mkuu wa TFF ni habari nyingine hiyo ikipatikana kwenye gazeti hili la Mwananchi. Nikiliweka pembeni sasa nishike gazeti la Habari Leo. Ukurasa wake wa mbele kuna habari inayosema bunge laibua ufisadi wa mabilioni ya NSSF. Kagame ataka ushirikiano EAC. Serikali ya kana kupandisha gharama za matibabu. Mjadala wa trilioni 1.5 wahitimishwa. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Nikiliweka Nikiligeuza ukurasa wake nyuma ambao unaandikwa habari za michezo pamoja na burudani, Simba watamba kuifunga Al Ahly, mkutano wa TFF kulamba milioni 300. Ni habari hizo zikipatikana kwenye gazeti hili la Habari Leo upande wa habari za michezo. Nikiliweka pembeni sasa nishike gazeti la Daily News. Ukurasa wake wa mbele kuna habari inayosema "Report on Confederations, the EACCM is supposed to submit to heads of state preliminary report by September. Massive rot uncovered to NSSF other entities. The National Assembly calls for punitive action against the culprit." Ni gazeti hilo. Nikigeuza sasa ukurasa ambao unaandikwa habari za michezo kwenye gazeti hili nasema Simba to attempt unthinkable. Zahera praises younger players mentality. Ni kwa upande wa gazeti hili la Daily News upande wa sports. Na gazeti hili, mtazamaji, linatutamatishia udondozi wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Ni kushukuru tu ambao umeungana nami na tumedadavua kwa pamoja magazeti haya ambayo yametufikia kwenye meza yetu, na kwa niaba ya wale wote waliofanikisha nikutakie tu wakati uliokuwa mwema. Naitwa Mesful Mnu.